Weza kupata maafa makubwa ya wananchi wetu, wananchi 20 ambao waliweza kupata maafa ya kutokewa na upepo huo pamoja na mvua. Nyumba zao ziliweza kuezuka mapaa na kuwa chini kabisa. Kuna baadhi ya wananchi hadi sasa ni hawana makazi ya kukaa, ila ushauri ambao tuliutoa tuhakikishe kwamba wananchi wale tunawahifadhi kupitia majirani zao, na sisi utaratibu wa serikali unaendelea. Hata hivyo, tuishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa serikali ya mkoa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliweza kufika katika maeneo haya na kuwafariji wahusika hao, lakini pia idara ya kamisheni ya kukabiliana na maafa Pemba pia nayo iliweza kufika kuweza kuwaona wananchi hawa.
Pia nishukuru uongozi wa serikali ngazi ya wilaya na mkoa na serikali kuu kwa hatua ambazo mmezichukua za kuwahifadhi na kuhamasisha wananchi wa wahifadhi wenzao wakati mnaendelea na tathmini ambayo itawasaidia kuamua mfanye kitu gani. Sisi ni nchi ya kijamaa, na ujamaa msingi wake mkubwa ni kwamba binadamu wote tuko sawa, na kwa hiyo maafa yanayompata binadamu mwenzako, wewe ni sehemu ya maafa hayo. Kama hujaathirika, basi ushirikiane naye kufanya hivyo ili na mwenyewe apate ustawi na apate astirike. Hata serikali zetu pia lazima ziwe na utaratibu huo. Ndio maana kuna vitengo vya maafa kwa ajili ya shughuli hiyo. Ninachohimiza sana ni kwamba sasa hivi dunia inakabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi. Haya masuala ya upepo, masuala ya mafuriko, mambo ya maukame, tunahitaji wataalamu wetu na watafiti waweze kutupa mwongozo mzuri, na hasa kuwaelimisha wananchi waweze kujiandaa inavyotokea mambo kama haya, tuchukue hatua gani. Nimefurahi sana kuona nilipokuwa angani, naona mikoko sasa inaanza kustawi. Nadhani kampeni ile inafanikiwa. Ni sehemu pia ya kujiandaa na jambo hilo. Fukwe zisiongeze kula ardhi yetu, kupanda miti, tusikate miti hovyo, kufuata masharti ya kilimo, na pia kutafuta teknolojia ambazo zitatusaidia kwanza kubaini haraka hali ya mabadiliko ya hali ya hewa na kuanza kuandaa wananchi. Yote hayo kwa pamoja yanahitaji ushirikiano. Ndio maana ndani ya chama chetu tunahimiza sana umoja na mshikamano na usalama. Mnapokutwa mko wamoja, hata maafa yakija ni rahisi kuyakabili. Mnapokutwa mna amani, hamna vurugu vurugu, nchi imetulia, jamii imetulia, maafa yakitokea, kwa sababu mengine yanakuwa nje ya nguvu za binadamu, ni rahisi kuyakabili. Na kila mara tunapopata maafa ya namna hiyo, pamoja na athari na hasara tunazozipata, mara nyingi kwa kweli huweza kumudu na kukabili maafa hayo. Nawashukuruni sana. Maafa nayo hayana dini, hayana vyama. Yakija upepo hauchagui kumwacha wa chama hiki na kumdhuru wa chama kingine. Kwa ufupi, kwenye chama chetu tunaamini kwamba binadamu wote ni sawa, na usawa wa binadamu uko katika utu wao, sio kimo, sio jinsia, sio rangi. Wote ni binadamu kwa utu wetu, sio hata vyeo. Hiyo tu ni nafasi ya kuwakoga wengine, sio mapesa, ni utu wetu na mahitaji ya watu wote. Kwa hiyo nawapeni pole wale wote waliopata maafa, lakini nchi yetu imeshajenga utamaduni mzuri kwamba maafa yakitokea yanakuwa ni maafa ya jamii nzima, na serikali imeweka utaratibu wa kuwahudumia watu wanaopata maafa ili utu wao ubaki na heshima. Kwa hiyo nawaomba mpokee mchango ambao utawapa nafuu na kuwafariji, lakini niendelee kuwaomba wananchi wengine muwape ushirikiano wale ambao nyumba zao zimeharibika, muwahifadhi. Wale ambao shughuli zao za kiuchumi zimeathirika, muwape msaada ili hatimaye wafanye marekebisho ya nyumba zao, warejee katika maisha ya kawaida. La mwisho, nitumie fursa hii kuwaasa Watanzania kwamba tuna jukumu la kuhifadhi na kutunza mazingira yetu. Yako mabadiliko ya tabia nchi yanatokea na yanaambatana na maafa Ama kwa njia ya upepo mkali au kwa njia ya mafuriko au ukame, na maafa hayo yanasababisha mabadiliko mabaya sana katika uchumi na maisha ya kijamii. Na katika visiwa tunabidi sisi tujihifadhi zaidi. Nawapongeza sana, nimeona mikoko angalau imestawi na ina ulinzi kuliko nilivyokuwa ninaijua miaka ya nyuma nilipokuwa nakuja huku kwa utafiti. Endeleeni kutunza mazingira, serikali endelea kufanya utafiti, kutoa mafunzo, kuweka miundombinu ya tahadhari na wananchi kuandaa, ikiwepo kutabiri mapema matukio ambayo yanaweza yakawa na maafa, ili wananchi wapate taarifa na wajikinge ili kupunguza athari.